Watu wengi wamekufa, watoto wengi wamepoteza maisha kule, wengine wanakufa kwa njaa, hakuna misaada yoyote. Tunamwomba Mwenyezi Mungu tunapomuaga huyu mwenzetu ambaye amefia kule, ili kwa sala zetu, kwa maombezi yetu, yeye pamoja na marehemu wengine kule ambao hata pengine wengine hawajaweza kupata mazishi, wengine bado wamefukiwa kwenye vifusi kule Gaza. Mwenyezi Mungu aweze kuwasamehe, Mwenyezi Mungu aweze kuwatakasa, aweze kuwapokea kwake mbinguni. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie amani. Nasi wa Tanzania tunapomwaga huyu, tuendelee kuwa na moyo thabiti kwa Mwenyezi Mungu. Tunatambua kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na kila mmoja atapitia njia hii, lakini tuweze kwenda kwa Mwenyezi Mungu wakati yeye mwenyewe anatuhitaji na sio tuende kabla ya kuhitajika. Naomba kurudia hilo. Tumuombe Mwenyezi Mungu ili tuweze kuishi vizuri, tuweze kwenda kwake kwa wakati aliyoupanga, na sio sisi tuende kabla ya yeye hajapanga. Ndio maana tunaomba huruma yake ili basi vita kule viweze kuisha. Roho ya marehemu Clemence pamoja na marehemu wengine waliofia kule Gaza pamoja na Israeli wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Kwa maana hiyo, mimi niwaombe majirani wa ndugu Mtenga, marafiki, ndugu na jamaa, muendelee kumtia moyo. Huu msiba kwake bado haujawa mwepesi kama tunavyofikiria. Baada ya kuyasema hayo, narudia tena, Mungu ni mwema kila wakati. Asante.
Ambassador of Israel and members of staff of our embassy in Nairobi, and on my own behalf, allow me to take this humbling opportunity to bring our deepest condolences to you, the family and the bereaved family of Mr. Clemence Mtenga, to Her Excellency the President of the United Republic of Tanzania and the people of Tanzania for the terrible loss of your beloved son and family.
Kwa niaba ya serikali ya taifa ya Israel, anapenda kutoa salamu za pole kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na familia kwa kumpoteza Clemence Mtenga.
The God of all comfort, who comforts us in all our troubles, comfort you and the family during this very dark hour and season of deep grief. The people of Israel are grieving with you. May you be granted the strength and the fortitude to handle the unbelievable loss. Peace be with you. Asanteni.
Mungu wa Israel, Mungu mwenye Baba mwenye rehema, Mungu mwenye faraja zote, awape faraja katika kipindi hiki kigumu. Na pia watu wa taifa la Israel wanaomboleza pamoja nanyi. Mungu awape nguvu kuweza kuhimili kifo cha mpendwa wetu.
Ufalme wa Mungu.